Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Wengi mnamfahamu Linex Mjeda, ambapo tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumjia juu Harmonize na kusema kwamba amemwibia kionjo cha wimbo wake. Maelezo ya Linex, nenda kwa jina la Linex Sunday Mjeda akisema kisa kujua furaha yangu ni wewe, furaha yangu ni wewe kwa herufi kubwa, noma sana, big so time so to amazing and beautiful talented. Sio kila mtu anaweza kuimba wimbo wangu. Sema kuna mwana, acha kutumia mashairi yangu kwenye nyimbo zako. Sijafa, I'm still alive bro, do your stuff since umeanza game yako. I follow I what akipendacho binti yeah, that's my stuff bro, fanya vitu vyako, fanikiwa utakavyo, sina short, sina uadui. Akimaanisha hapa kuna conflict imeweza kutokea ambapo inaelezwa kwamba nyimbo ya furaha ya kwake Harmonize ameweza kuiba vionjo vyake Linex, ambapo anasema kwamba kiukweli anapenda kipaji cha Harmonize, lakini kuna wakati anatumia mashairi yake, manake anatumia mashairi ya Linex kwenye nyimbo zake. Sasa kama unavyojua nyimbo ya furaha ndio kitu ambacho kimeweza kumuibua Linex na kuweza kuzungumza mengi, kiukweli imeweza kuwashtua wengi, na kwa namna moja ama nyingine haijulikani kwa nini ameweza kuzungumza hivyo, lakini yeye anasema kwamba kuna wakati watu wamekuwa wakichukua mashairi yake na kwa moja ama nyingine wamekuwa wakijimilikisha na kujiona kwamba ni kitu ambacho ni sahihi. Sasa ni kitu ambacho ameweza kuzungumzia Linex na kusema kwamba kwa nini watu wameamua kuchukua mashairi yake. Sasa ameweza kumjia juu na kiukweli ameweza kumjia juu Harmonize na kusema kwamba ameweza kuchukua mashairi ya nyimbo kadhaa. Nikukumbushe tu nyimbo ya Ifola akipenda to be kwa thoughts, yeah, zote hizo ni nyimbo zake. Sasa baada ya kusema hivyo Linex Mjeda na kumjia juu Harmonize kwamba ameiba mashairi katika nyimbo hizo anazozitaja, manake Harmonize ana mashabiki ambao pia wameweza kuizungumzia swala hili. Mmoja akasema kwamba hii nilikuwa sijaiona. Kwa hiyo Linex anataka kujimilikisha kabisa neno furaha yangu, yani kujimilikisha. Unajua ni maneno ya Kiswahili, ni kitu ambacho kimeweza kuleta changamoto. Sasa mmoja akasema basi neno nakupenda ni la nani? Maana limetumika sana, limetumika sana. Wanasema kuna ile zilipendwa ya Wasafi Mule Mbusa alisema Zuena nitapata wapi Zuena waziri nyakati, afu Diamond yeye akaja kusema Zuena wa sasa si wa jana na nyimbo ikaitwa Zuena. Wasanii baadhi wa binafsi na upeo mdogo. Mwingine akasema mwambie Linex aendelee kutafuta hela, atafute pesa, aache makasiriko. Mwingine anasema kwamba mbona havirandani kabisa, yani anachokizungumza Linex sio kabisa, sio Ifola ni Aiola. Mwingine huyo Sunday ashakuwa unga, kwa hiyo akili haiko sawa. Mwingine ndo maana anajiita mjeshi, sio kwa bangizo. Mwingine ni kawaida, achaneni na Linex, turudi huku WCB, tunataka uzungumzie tu WCB. Linex anatafuta kuzungumziwa. Mwingine huyu tukimwai anapona kabisa. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako kisha na subscribe.